Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Na lina siku yake maalum. Inna yauma alhisabi waljazai, siku ya hisabu na malipo. Wa yauma alfasli baina alkhalaiq, na siku ya kuwapambanua viumbe, wepi wa kulia, wepi wa kushoto, wepi wamefaulu, wepi wamefeli, wepi wanastahiki kutunzwa na wepi wanastahiki kuadhibiwa. Hiyo ndo fasli. Kwa mjumuiko wetu sote ni binadamu, tumekuja duniani, tumefanya mambo mbalimbali, lakini kuna siku tutakwenda kuwa sorted out, wazuri kwao, wabaya kwao. Sasa hiyo siku inakuja, na siku hiyo lahu waqtun mahdudun, tukio hilo lina wakati maalumu. Lahu, tukio hilo linao waqtun mahdudun maalumun fi ilmihi taala, hili tukio lina siku yake na wakati wake maalumu unajulikanwa, lakini uko kwenye ilmu yake Allah mwenyewe, wa qadaihi, na linategemea maamuzi yake. Siku akiamua ndo leo litaonekana tukio lenyewe. Dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu wa dhalika yaumun mashhud wa ma nuakhiruhu illa liajalin ma'dud. Kwenye aya nyingine Allah amesema tukio hilo yaumun majmu'un lahu nnasu, ni tukio la siku ambayo watu wote walioumbwa na Allah watakusanywa pamoja. Wadhalika yaumun mashhud, na hiyo ni siku ambayo wahusika wote watahudhurishwa hapo. Ashuhudu maana yake alhudhuru. Katika viumbe aliyoumba Allah waliokadiriwa hisabu na malipo, hatopotea hata mmoja. Kasema katika Suratul Kahfi, wala nughadir minhum ahadan, tunawakusanya watu wote, hatutomwacha hata mmoja. Kwa hiyo aliyekufa kaungua moto, kaliwa na wanyama, kazama baharini, kafa kifo cha ajabu, hakupatikana mwili wake, wote mbele ya ilmu ya Allah hawajapotea. Siku hiyo watahudhurishwa. Wama nuakhiruhu, watu wanauliza mbona haijaja mpaka leo? Miaka mingi tunaambiwa kiko karibu kiama, kiko karibu, kimekwama wapi? Ma yahbisuhu, kimezuiwa na nini? Allah anasema nyinyi mnaona kama liko mbali hili tukio, kama linacheleweshwa, lakini wama nuakhiruhu, hatulicheleweshi tukio hili illa liajalin ma'dud, isipokuwa halijafika kwa sababu lina muda wake unajulikanwa. Kama unavyoseti alamu yako, siku fulani, mwezi fulani nitakuwa nina shughuli fulani, wewe simu naomba unikumbushe, pengine miezi 6 ijayo. Unaseti alamu yako kwamba usije ukasahau tukio kama kesho, unaiambia simu nikumbushe leo. Basi unakwenda na 50 zako, simu inahesabu dakika, saa, wiki, mwezi. Ikifika tu wakati, dakika zote zilizokuwa zinasubiriwa zimeisha, tukio linatokea. Kwa hiyo na kiyama, haya masala ma Allah kashayapanga yote katika ulimwengu huu, yanaenda kama alivyoyapanga. Nyinyi mnaona mambo mengine yanachelewa, kama mnadanganywa, hayajachelewa, muda wake bado. Dhalika yaumun, hiyo ni siku ambayo majmu'un lahu nnasu, watu kwenye siku hiyo wote watakuwa wamekusanywa pamoja. Wadhalika yaumun mashhud, na hiyo ni siku ambayo viumbe wote watahudhurishwa hapo, lazima wahudhurie. Wama nuakhiruhu, na hatuicheleweshi hiyo siku, illa liajalin ma'dud, isipokuwa mnaona inachelewa kwa sababu Lina muda maalumu, haujatimia muda wake. Qala al-Qurtubi, amesema mwanachuoni Qurtubi, summiya yaumul fasli, siku ya kiyama imeitwa yaumul fasli. Alfasli manake ni kugawa, kutenganisha, kubagua. Imeitwa yaumul fasli lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, yafsilu fihi baina khalqihi, atabagua ndani ya siku hiyo baina ya viumbe wake, wa peponi ndo wepi na wa motoni ndo wepi, wanatenganishwa. Wepi wanapita njia ya kulia na wepi wanapita kushoto, wanabaguliwa. Hiyo ndio yaumul fasli. Nani kafanya vizuri, nani kafanya vibaya kwenye mtihani wake duniani, wanabaguliwa. Kwa hiyo imeitwa yaumul fasli kwa sababu hiyo ndo kazi muhimu kuu iliyoahidiwa. Leo tumechanganyika hapa duniani na tunaweza tukachanganyika kwenye mambo ya kheri misikitini, mashallah, lakini sio wanaoingia msikitini wote kuwa ndo watu watafaulu. Wengine wanakuja msikitini lakini makhabithi na hawamalizii katika kheri. Kwa hiyo siku hiyo ndo Allah atabagua. Na wengine mnawaona wanaishi maisha mabaya ya ukhabithi, shari, maasia, lakini hamjui lini walijirekebisha wakarudi vizuri kwa Allah. Atabagua siku hiyo, nani kamalizia vizuri na nani kamalizia vibaya. Ndio ikaitwa yaumul fasli. Sumia yaumul fasli, imeitwa siku ya upambanuzi, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, yafsilu fihi, atapambanua ndani ya siku hiyo, baina khalqihi, baina ya viumbe wake. Waqad ja'alahu waqtan muayyanan, ameijalia siku hiyo Allah ni tukio lenye wakati unaojulikana, umeainishwa. Wa mi'adan lilawwalina wal akhirin, ni tukio lililoahidiwa la kuwakusanya viumbe wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho watakaomalizia, watakuwepo siku hiyo. Yauma yunfakhu fi suri, lini litatokea? Ni siku ambayo patapulizwa baragumu. Israfil alayhi salam atafanya kazi yake. Likipulizwa hilo baragumu, fataatuna afwaja, nyinyi binadamu mliokufa mtatoka kwenye makaburi yenu na mtatujia makundi kwa makundi, kwa mujibu wa kabila zenu, jumuiya zenu, nafasi zenu za kijiografia mlizokuwa mnaishi. Mnatoka katika maeneo mliokuwa mmelala, mnakuja katika uwanja mmoja wa mkusanyiko. Yakunu dhalika alyawm, itakuwa siku hiyo ya mjumuiko, an yunfakha fihi, an yunfakha fi suri nafkhatu alqiyami min alquburi, ni siku ambayo litapulizwa baragumu, ule mpulizo wa kuwaamsha watu waliokuwa wamelala makaburini. Wanatoka makaburini na wanakimbia mbio, mwisho wa mbio zao watajikuta wamesimama kwenye uwanja mmoja. Fatahduruna jamaatin jamaatin, nyote binadamu mtahudhuria kwenye tukio hilo makundi kwa makundi. Yani kila maeneo walimolala watu watachomoka siku hiyo waende mbio. Kama ingekuwa ni jambo linalojirudia litafanyika halafu lirudie tena, basi uone maeneo kama Kwerekwe mle, Meli Tano hapo, mwahala mnamo Mava walimozikwa watu miaka mingi, wanatoka kwenye makaburi yao. Wapi wanaenda hawajui, lakini kila anayetoka kaburini anaenda mbio. Hata akishamaliza mbio zao watajikuta wote wamesimama kwenye uwanja mmoja. Kwa hiyo likipulizwa baragumu ni kama wameamshwa sehemu walizokuwa wamelala. Fatahduruna, mtahudhuria nyote, jamaatin jamaatin, makundi kwa makundi.
Wazumaran zumara, ndio hiyo hiyo, makundi kwa makundi. Lilhisabi waljazai, mnasimamishwa kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Umefanya mangapi, mangapi mazuri, mangapi mabaya, na unastahiki kulipwa kiasi gani, unalipwa. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu ausafa dhalika alyawmi rahib, kataja alama, ishara, wasifu wa hiyo siku ambayo inatisha. Faqala, akasema, wafutihati samau fakanat abwaba. Haya ni matukio ambayo tumeshayasoma katika zile sura za nyuma huko tulikotokea, kama Suratul Inshiqaqi au Suratul Infitari, Suratul Takwiri. Kabla ya hao watu kutoka kwenye makaburi yao, yatafanyika mambo haya ya kurekebisha ulimwengu, kubomoa vitu vilivyokuwepo vya muda, halafu vitakavyokuja ndo vitakuwa vya kudumu. Zoezi la kuamshwa binadamu litakuwa ni la mwisho. Wanadamu wakaja wakasimama kwenye uwanja mmoja, mabadiliko haya yatakuwa yameshafanyika tayari. Kufunguliwa kwa mbingu zikakunjwa, milima ikang'oka. Haya mambo mengine yatatokea, binadamu hawapo, wote washakufa. Maana litapulizwa baragumu la kwanza kama alivyosema Allah katika Suratu Zumar, wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu. Fasaiqa man fi samawati wal ardi, baragumu hili litakuwa ndo la mwanzo. Hili ni la kuvifisha viumbe hai vilivyopo mbinguni na ardhini, kwamba dunia ndo mwisho wake. Hapatobaki tena mnyama wala binadamu wala yoyote. Halafu baada ya hapo ndo yatatokea hayo mageuzi mengine makubwa, universal destruction. Allah atavyobomoa vya mbinguni na vya ardhini na baina ya mbingu na ardhi. Thumma nufikha fihi ukhra, halafu litapulizwa tena baragumu lile lile mara nyingine. Fa idhahum qiyamun yanzurun, tahamaki wanadamu wote watakuwa wamesimama juu ya uwanja mmoja, wanaangalia waliloitiwa. Kwa hiyo likija hilo la kwanza, kama lilivyozungumzwa katika Suratu Yasin, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, hawa watu kila wanavyopewa mawaidha hawasikii, kila wanavyoambiwa hawafahamu, hakuna wanalolingoja illa sayhatan wahidatan, wanangojea ule ukelele mmoja upigwe, ndio hilo baragumu la kwanza. Taakhudhuhum wa hum yakhisimun, likipigwa hilo litapigwa watu wako katika shughuli zao za kawaida, walio michezoni wako michezoni, walio vitani wako vitani, walio maofisini wako maofisini, walio baharini wako baharini, walio wapi wako na shughuli zao. Lakini likipigwa tu baragumu, fala yastati'una tawsiyatan, mtu yoyote hatopata nafasi hata ya kutoa wasia, wala ila ahlihim yarji'un, wala hawatopata nafasi ya kurudi kwenye familia zao majumbani. Likipulizwa hapo ulipo ndo unamalizikia hapo hapo. Kwa hiyo litapulizwa la kwanza hili la kufisha vilivyo hai duniani, ndo la kumaliza uhai wa dunia hii. Halafu Allah atafanya hayo anayoyazungumza hapa ya kurekebisha mbingu, ardhi, milima na vitu vinginevyo wakati watu hawapo. Likipigwa hilo la kuwafufua, mabadiliko yote muhimu yashafanyika. Ulimwengu tutakaokuja kuukuta sio huu tena. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawatu wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Siku hiyo ya kukusanywa watu ni siku ambayo ardhi hii itakuwa ishabadilishwa. Yauma tubaddalu al-ardu ni siku ambayo itabadilishwa ardhi yenu hii mlioizoea.
Ghaira al-ardi, haitakuwa ardhi kama hii. Hiyo ndo itakayokuwa ya kudumu sasa. Wasamawatu, yani watubaddalu samawatu, na zitabadilishwa mbingu. Ghaira samawati, sio hizo mbingu zilizopo sasa. Zikishabadilishwa ardhi, mbingu na vinginevyo, wabarazu lillahi, sasa viumbe ndo wataamshwa wahudhurie mbele ya Allah kwa ajili ya hisabu na malipo. Alwahidil Qahhar, Mola mmoja mwenye nguvu juu ya kila kitu. Kwa hiyo haya yatatokea ya mabadiliko ya ulimwengu, yatatokea mengine, binadamu watakuwa hawajafufuliwa bado, wameshakufa na hawajafufuliwa. Wakifufuliwa binadamu, tayari mabadiliko haya yatakuwa yameshatimia. Wanakuja kuukuta ulimwengu mwingine ambao huo ndo wa kudumu, hautohama tena. Wafutihati samau, zitafunguliwa mbingu. Fakanat abwaba, ziwe kama zina milango matobo matobo. Sasa hivi kila mkitizama juu mnaona kuko clear, kuzuri tu, hamna nyufa, hamna manundu, hapajapukutika kitu, naona safi. Lakini kutakuja wakati zionekane mbingu zimebomoka bomoka, zina matundu matundu, kama zina milango milango. Ndo Allah anabomoa hivi vya muda, alete vingine vitakavyokuwa ndo vya kudumu hivyo hivyo, ndo vya kuishi milele. Yani maana yake shaqaqati samau min kulli janibin, mbingu zitapasuka pasuka kila upande, kila eneo. Hata kana fiha suduun, mpaka zionekanwe katika maeneo mbalimbali ya mbingu nyufa au mipasuko. Wafutiha kal abwabi, zitafunguliwa mbingu ziwe kama zina milango milango, maeneo wazi ya kupita. Kal abwabi fil jidrani, kama unavyoona kwenye majengo mnayojenga, mkaeka maeneo ya milango kwenye kuta, hapa patakuwa mlango, hapa patakuwa mlango. Mbingu zitabomoka. Sasa hivi tumezoea kuziona ziko katika mazingira rafiki, hazitishii maisha yetu, ziko vizuri tu, lakini zitakuja kuvunjwa nazo wakati ukifika. Zitabomoka ziwe ziko kama zina milango. Min hauli dhalika alyawm, kutokana na kitisho cha siku hiyo. Hiyo siku ni ngumu. Kaqaulihi taala, ni kama kauli yake Allah aliyesema, idha samau nshaqqat, siku mbingu zitakavyopasuka pasuka. Au idha samau nfatarat, siku mbingu zitakapofanya futur, nyufa, ndo hiyo hiyo mipasuko. Waubira bilmadhi, sentensi imezungumza kitenzi kilichopita, past tense. Futihat, kama jambo lenyewe lishatendeka. Ikizungumzwa kilugha kitenzi kwa sura ya wasifu uliopita, kama hiyo futihat, zimefunguliwa, maana yake litahaquqi alwuqu'i. Kilugha huwa ina maana hili tukio hivi ndivyo litakavyokuwa na si vinginevyo, lazima litatokea. Kwa hiyo Allah akisema atakayefanya jambo fulani ni shamti ya motoni, lakini bado yupo duniani, ikizungumzwa kwa madhi, maana yake tufidu tahqiq, maana yake hiyo ni uhakika, ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo mbingu zitapasuka, pamoja na kwamba tumezizoea miaka na miaka, ziko imara, utakuja wakati zitakuwa katika hali tete. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na milima nayo tangu ilipoumbwa ardhi ikawekewa milima kwenye special locations, ipo milima na ardhi imetulia, lakini kuna kuja siku milima itaondoshwa juu ya ardhi na ardhi itatetemeka, tetemeko lake kubwa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha.
Wasuyiratil jibalu, milima itaendeshwa. Katika Suratu Namli Allah amesema watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi. Siku ya Kiyama utakuja kuiona milima ndo kama yenyewe milima, lakini itakuwa inatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Hutouona mlima wa Kilimanjaro upo kwenye eneo lake, utang'oka, na uking'oka unatembea juu angani kama yanavyotembea mawingu. Na milima yote mikubwa mikubwa, Everest Mountain Wall, unaona Asia huko na wapi, milima itang'olewa juu ya ardhi na itakuwa inatembea angani. Watara aljibala, utayaona majabali au utaiona milima, tahsabuha jamidatan, utaidhani ndo yenyewe ile milima ulioizoea. Huu si ndo mlima Kilimanjaro huu? Ndio. Lakini huenda ukaonekana sio eneo lake la Afrika. Wahiya tamurru marra sahabi, milima itakuwa inatembea kama yanavyotembea mawingu. Wingu linaweza likaanza kutengenezeka hapa, lakini mvua yake ikaenda ikanyesha Asia huko ya mbali, kwa sababu linasafiri masafa marefu, taratibu linaenda na upepo. Kwa hiyo na milima nayo itaondoka katika ardhi, ardhi itapoteza stability, haitokuwa na uwezo wa utulivu kama ilivyo sasa. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, ay wanusifatil jibalu, itang'olewa milima. Waquliat min amkaniha, na itatolewa kabisa kwenye maeneo yake ambamo imeumbiwa. Hata asbaha, mpaka iwe milima hiyo, yukhayalu ila nadhiri, inatengenezeka picha ya atakayeitazama hiyo milima, annaha shay'un wa laysat bishay. Mtu akiitizama atadhani ndo ile milima, lakini sio milima. Yani kitu kizito kinabadilishwa, jicho la mtazamaji litaona kama ndo chenyewe, lakini itakuwa saraba, ni kitu kama kinachodanganya, sio kweli. Siku za jua kali, mtu anatembea kwenye barabara iliyonyooka au majangwani huko anaenda kwa mguu, basi kwa mbali anaweza akaona kama kuna dimbwi la maji hivi. Una gari lako, barabara imenyooka, mbali unaona kama maji hivi yanametameta, lakini hakuna maji. Imagination inayofanyika kwenye kichwa chako, unaona maji. Ndo sarabu ile. Mangati wanasema, wengine wanaita mazigazi, wazungu wanaita mirage. Sasa si kitu halisi, lakini inakuja kama ni picha ya kile kitu ambacho unakijua. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, yani nusifatil jibalu, milima itang'olewa. Waquliat min amkaniha, na itaondoshwa kabisa kwenye nafasi zake. Hata asbaha yukhayalu ila nadhiri, mpaka itakuwa hiyo milima inatengeneza picha kwa atakayetazama, kama atakuwepo mtazamaji ataona mtazamaji annaha shay'un, hichi ni kitu fulani, huu mlima, walaisat bishai, lakini sio hicho kitu atacho kidhania, si mlima. Kasarabi, inakuwa ni kama sarab, yadhunnuhu rai, sarabu mwenye kuiona huwa anadhani maun, hudhani ni maji, walaisa bimain, lakini huwa hayawi maji. Akifika pale kwenye eneo haoni maji, badala yake kwa mbali anaweza akaona tena mengine kama yale. Qala Tabari, mwanachuoni Tabari kwenye aya hii amesema saratil jibalu ba'da nasfiha, milima baada ya kung'olewa kwake kwenye nafasi zake itakuwa habaan mumbatha, ni vumbi linalopeperuka. Liaini nadhir, kwa jicho la mtazamaji. Vumbi Yani imevurugwa ile milima, si mizito tena, lakini sura yake inabaki kama ile shepu yake ya mlima fulani, lakini itakuwa ni mwepesi, vumbi tu linatembea angani. Kasarabi, kwa mwenye kuangalia itatengenezeka picha ya sarabu, ndio hiyo mangati. Alladhi, sarab ambayo yadhunnuhu man yarahu, mwenye kuiona huwa anadhania maan ni maji, wa huwa fil haqiqati habaan, lakini kwa uhakika ni kitu cha kufikiria tu, kama maji lakini sio maji. Inna jahannama kanat mirsada. Allah anaendelea kutupa taarifa za wale wanaopinga kuwa kiama hakuna, tunadanganyana tu, tunatishana, hakuna maisha baada ya maisha haya. Anaambia maisha yapo na adhabu ipo, mtafufuliwa na mtaadhibiwa. Sasa inna jahannama, hakika ya moto wa jahannam, ambao ndio mafikio ya watu waliokosea, watu waliokufuru. Inna jahannama, hakika ya moto wa jahannam, kanat mirsada, unavizia, uko katika malindizo. Kama tulivyopita kwenye Suratul Fajri, tumesoma aya inasema inna rabbaka labil mirsad, Mola wako yuko katika malindizo. Mirsad ni mahala ambapo hukaa mtu mpelelezi, mchunguzi, anafeli anavyotaka kuvifeli, anaona anavyotaka kuviona, lakini vinavyoonekana havijui. Kama mnavyoona kwenye mambo yenu hayo ya maigizo labda, au kwa waliopitia kwenye field, kwenye masala ya jeshini, kuna watu wanaitwa wachunguzi, breakers, snipers. Anakaa mtu mahala kapewa kazi akachunguze kambi ya adui, na kuna watu wanafundishwa mafunzo hayo, anakwenda kufanya kazi yake, anayechunguzwa hajui. Yani anakwenda anafanya kazi na anarudi anapeleka ripoti alikotumwa. Sasa huyu ndo anakaa kwenye hiyo mirsad, anakaa sehemu anafanya kazi yake kwa uhakika, halafu anapeleka ripoti alikotumwa. Sasa Allah yeye hajatumwa na yoyote, yote anayotuambia ni kweli, lakini sisi hatuamini. Sasa haya tusiyoyaamini Allah anayafanyia kazi kweli. Wewe ukifanya mambo yako mazuri anakuona, wewe hujui kama unaonekana au hutaki kuamini hivyo. Unafanya makosa yako, Allah anakuona, lakini wewe hutaki kuamini kuwa unaonekanwa, unajiona uko huru tu, wala roho haikudundi, huna uoga unapofanya makosa yako, wakati unayemkosea anakuona. Ndio hiyo inna rabbaka labil mirsad, Mola wako yupo katika position ambayo anaona kila kinachojiri, kila kinachotendeka. Na hapa anasema inna jahannama kanat mirsada, hakika ya moto wa jahannam uko kwenye malindizo. Yani maana yake inna jahannama, hakika ya moto wa jahannam, tantadhiru, unasubiri, unachunza, unaangalia, watatarakabu, na unafatilia. Jahannam inafatilia nuzalaiha alkuffar, wale watu ambao matokeo yao ni kuingia kwake, makafiri. Yani upo duniani unafanya mambo yako, lakini jahannam inakufahamu, yule wangu mwache atambe, lakini atakuja siku moja hapa, ile kula yangu. Ni kama maisha ya porini tu, anatoka mnyama kama paa na kula majani, na pengine ana mwanawe analea, lakini kuna mnyama anayekula nyama kwa mbali, kishaona asema riziki yangu ya leo ile pale, anapiga mahesabu, Nimpitie kwa upande huu, maana nikienda kwa huku atashtukia ule. Unaona? Anapiga mahesabu mpaka anamkamata. Kwa hiyo na moto wa Jahannam sisi hatuamini kwa akili zetu, uko wapi? Kwani sasa hivi uko mbinguni, uko hapa hapa ardhini? Lakini Allah anasema upo na unaona yanayojiri na unawajua watu wake. Moto wa Jahannam sasa hivi kwenye dunia yenu hii unawajua watu wake. Kuna watu wanaitwa kwenye milango ya Jahannam majina yao kila kipindi cha sala. Adhana inasomwa, anaisikia na anajidai Muislamu, haitikii adhana, haendi kusali. Jina lake linaitwa motoni, haliitwi kwenye milango ya pepo. Kila ikifika kipindi cha sala anaitwa kwa jina motoni, fulani bin fulani, awiwa huku. Mwenyewe yuko kwenye mambo yake, kala kashiba, kavaa vizuri, pesa anazo, chochote anachoambiwa yeye cha huko haamini, hataki, hakubali, anafanya mambo yake tu. Sasa huko atakofikia jina lake liko na anajulikanwa, anajulikanwa kwamba yule wa huku. Inna jahannama kanat mirsada, yani inna jahannama tantadhiru wa tatarakabu nuzula aha alkufar. Moto wa Jahannam unasubiri na unawafatilia wakazi wake, wakazi wa kukaa kwenye Jahannam ambao ni makafiri, wapingaji wa amri za Allah. Wameumbwa lakini hawana mawasiliano na muumba wao, hawamuelewi, hawamuheshimu. Kwa hiyo kule watakofikia wanajulikanwa mapema tu. Kama yatarasadu linsanu, kama anavyovizia au anavyochunguza mwanadamu, wayatarakabu, na akafuatilia aduwahu, adui yake. Kakaa pahala anafuatilia nyendo za adui yake, wana silaha za aina gani? Kwani kambi hii ina askari wangapi? Yani hayo ni mafunzo, kuna watu wanapewa hiyo taaluma. Hebu kapige makisio, kambi hii ina watu wangapi, stafu wake, silaha za aina gani zipo hapa, na vitu vingine muhimu. Na mtu anakwenda anafanya kazi, anapeleka ripoti. Kuna mateka wetu, ndugu zetu wametekwa, hebu kafuatilieni wamewekwa sehemu gani. Basi kuna watu wanafuatilia tu, wako kambi fulani, wamehifadhiwa sehemu fulani. Na siku hizi kwenye mambo ya GPS location pia wanapeleka, hawa hapa wako sehemu hii hapa. Kwa hiyo watu wanapotaka kwenda kufanya kuwakomboa, ikiwezekana wanakwenda. Kwa hiyo kama binadamu anavyofuatilia nyendo za adui yake, ndivyo Jahannamu inavyofuatilia nyendo za watu wake, maadui wa Allah. Liakhudhahu ala hini gharratin, yani kama yatarasadu linsanu wa yatarakabu aduwahu, kama mwanadamu anavyofuatilia na kuvizia adui yake, liakhudhahu, ili amkamate amtie mkononi, ala hini gharratin, wakati watakapokusudia kufanya mashambulizi. Taenda kuvamia saa fulani, tukawakomboe watu wetu pahala fulani, halafu tuwashike akina fulani. Yanafanywa maandalizi mapema, lakini wanaochunguzwa inakuwa hawajui. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, almirsad, ili neno mirsad, inna jahannama kanat mirsada. Almirsad maana yake almakanu alladhi, ni mahala ambapo yarsudu fihi rasidu liladui, yule mpelelezi, mchunguzi, mfuatiliaji huwa anaenda kukaa kufuatilia nyendo za adui. Lile sehemu, eneo analokaa ndo linaitwa mirsad. Sasa Jahannam iko kwenye position hiyo, na Allah pia yuko kwenye position hiyo. Yani hatujui sisi kabisa kama anatufuatilia, Tunajiona tuko poa tu, tuko huru tu. Basi ukiamua kufanya kosa lako unafanya, wala woga huna, na kesho unarudia mpaka unazoea, mpaka moyo unakufa kwa raha zako. Lakini mambo yako yote yanafuatiliwa, yanajulikanwa na rekodi ipo inawekwa. Wewe hutaki kujua hilo, huchukui tahadhari. Kwa hiyo ziko hizo aya, inna rabbaka labil mirsad, inna jahannama kanat mirsada. Sasa mirsad ni pale pahala au method inayotumika kumpeleleza mwenye kupelelezwa bila mwenyewe kuwa anajua, anajiona yuko salama tu. Wa jahannamu tatarasadu aada Allahi, na moto wa jahannam unawafuatilia kwa vizuri maadui wa Allah. Wanaamrishwa hawataki, wanakatazwa jambo wanafanya, yani wababe kweli kweli, wanaona kama wanayaweza hivi. Kwa hiyo jahannam ndo kiboko ya watu wa aina hiyo, inawafuatilia jahannam, inawajua watu wake kabla ya siku ya kuingia kufika, inawajua jahannam watu wake. Lituadhibahum bisairiha, inawafuatilia jahannam maadui wa Allah ili wakati mwafaka ukifika iweze kuwaadhibu kwa mwako wake, wataingizwa kwenye moto wa jahannam. Tumepitia katika darsa zilizopita hadithi hapa, imesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihtajjatil jannatu wan naru, moto na pepo baada ya kuumbwa vilifanya mjadala, kila kimoja kikawasilisha hoja yake. Faqalat an-naru, moto ukasema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi kwangu nitaletewa wale majabari wababe wenye kibri, watu wanaotambatamba huko duniani, wale ndo wanafikia kwangu. Waqalat aljanna, na pepo nayo ikasema, sawa, ukishachukua watu wenye kujulikana wakubwa wakubwa, majababira, ina maana watakaobakia watakuwa ni dhuafau nasi wa masakinuhum. Kwa hiyo pepo ikasema, fiya dhuafau nasi wa masakinuhum, mimi kwangu basi wataobakia wale watu madhaifu madhaifu, maana wenye kujiweza wote, wenye mambo yao, wenye maisha, wenye pesa, watawala nani, wenye nguvu, ndo unachukua wewe. Sasa ukishachukua hao, ina maana watakaobaki watakuja kwangu ni dhuafau nasi, watu dhaifu dhaifu, wa masakinuhum, na masikini wao. Matajiri wote hawamjui Mola wao, masikini tu wataobaki hawana la kufanya, hawana jinsi, ndo wataobaki kwenye taa, watakuja kwangu. Faqadha Allahu bainahuma, Allah akaamua au akahukumu baina ya moto na pepo. Hukumu ya Allah ikawa, innaki naru adhabi, hakika wewe moto ni adhabu yangu, nimekuumba adhabu. Uadhibu biki man ashau, nitamuadhibu kwa kupitia wewe nitakayetaka kumwadhibu katika viumbe wangu wako watakaostahiki adhabu, ndo nimekuandaa wewe uwe ni mahala pa adhabu. Wa innakil jannatu rahmati, na wewe pepo ni rehema yangu, wako waja wangu wanastahiki kurehemewa, na mahala muwafaka pa kuwarehemu ni kwa kupitia wewe janna. Arhamu biki man ashau, ninamrehemu kupitia wewe janna ninaitaka kumrehemu. Walikilaikuma alayya miluha, na nyote wawili, weye jahannam na weye janna, ni jukumu langu kukujazieni mpaka mkatosheka. Hiyo likilaikuma alayya miluha, kila mmoja wenu ni jukumu langu kumjazia mpaka akatosheka. Yani sio kama wao walivyofikiria, sio kama viumbe vilivyofikiria kwamba watu maarufu wakubwa muhimu wenye kipato wataenda kwenye moto, watakaobakia dhaifu vifyefye hivi wataenda kwenye janna. Hapana, sio hivyo alivyowaambia walikilaikuma alayya miluha, Kwa kila mmoja kati yenu ni jukumu langu kumjazia. Kote watakwenda watu wa design zote. Wako watu viongozi, matajiri, wasomi, wenye nguvu. Vitu hivyo, neema hizo hazija wasababisha kudanganyika wakamwasi Mola wao. Watu wa kheri tu, matajiri, wasomi, viongozi, maaskari, wapiganaji, wametumia neema walizopewa kwenye taa na wanaenda peponi. Na wako kama hao ambao hawakutumia vizuri neema hizo kwenye taa, wamezitumia kwenye maasi, ndo watakaoenda motoni. Na hawa dhaifu nao vile vile wanyonge, wako maskini jeuri, wataishi na shida duniani alafu wanaenda motoni, kwa sababu fakiri lakini hakuwa mwenye shukurani wala hakuwa mwenye subira, kaasi, ataenda motoni. Duniani kalajiwe na huko anaenda kulajiwe. Yani duniani kaishi maisha magumu na huko anaenda kuishi maisha magumu. Kinachomata hapa ni taa na maasia. Kamtii Mola wake, kama alikuwa tajiri, mfalme, msomi, nani, kama kamtambua Mola wake akaishi maisha ya taa, anaenda peponi, anastahiki rehema ya Allah. Lakini awe fakiri, dhalili, dhaifu, mnyonge, kadhulumiwa, halafu pia akawa kafiri, ataenda motoni. Kwa hiyo ndo maana Allah akajaja akaambia, walikilaikuma alayya mil'uha wa hiya mutaraqibatun mutatali'atun, moto wa Jahannam unafatilia, unaangalia, liman yamurru alaiha, kila mtu anayepita kwenye eneo la karibu na moto, moto unaangalia watu wake, moto unawajua, utakuwa unachukua huyu wangu, huyu wangu. Kanat mirsada hiya mutaraqibatun, moto unafatilia, wa mutatali'atun, unaangalia, liman yamurru alaiha, kila mtu anayepita kwenye eneo la moto, minal kufari walfujari, katika wale makafiri na watu waliofanya makosa ya kumwasi Allah. Litaltaqitahum ilaiha, utawaangusha kuingia kwenye huo moto wa Jahannam. Sisi tunaambiwa kuna bridge linaitwa Sirat. Tukitoka mauqiful qiyama tunaweza tukaambiwa haya, nendeni peponi. Njia kuna bridge, kuna daraja la Sirat. Hilo daraja yani hapo chini ndo mnavuka kwenye eneo la Jahannam. Sasa Jahannam ikikujua wewe wake hapo huvuki, yani hapo ndo unachukuliwa, huyu wa hapa pap, simply unaingia sehemu yako husika. Litaghina, kwa watu walioishi nje ya utaratibu wa dini ya Allah. Tumepita katika Suratu Naziat, fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Itgha'u ni kwamba umewekewa utaratibu, fata utaratibu huu. Itgha ni kuukataa, kukengeuka. Inna dina inda Allahi alislam, mwenendo sahihi wa maisha unaotambulika mbele ya Allah ni Uislamu. Faman yabtaghi ghaira alislami dinan, mtu yoyote atakayeishi si kwa mwenendo wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, atakayoyafanya kwenye mwenendo huo aliojichagulia hayakubaliwi, hayana value za kulipwa akhira. Yani wewe ishi kijamaa, ishi kibepari, ishi Kikristo, ishi kipagani, ishi kivyovyote vile, hukutaka kuishi Kiislamu, unayoyafanya yote yanakuwa useless, hayana vigezo vya kukubaliwa mbele ya Allah. Allah kaweka utaratibu, ndio hiyo dini.
Dini anayoikubali ni kiumbe wake kujisalimisha kwake, ndo alislamu. Faman yabtaghi ghaira alislami dinan, basi mtu yoyote atakayeishi kwenye ardhi hii kwa utaratibu usiokuwa wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, mambo yake atakayoyafanya hayakubaliwi. Kwani kama uongozi, mitume wote walikuwa viongozi. Kama ni uaskari, mitume walikuwa wanao maaskari na wamepigana vita. Lakini hawa ni majeshi, wamekaa katika dini, wamepigana kwa ajili ya Allah, wamefanya wenye mali utajiri wao wameutumia katika njia za kheri, njia za Allah. Hawa wanao uchumi na hawa makafiri wanao uchumi, hawa wametumia na hawa wametumia. Kitendo cha infaq ndo kile kile, lakini huyu kafanya infaq fi sabilillah, huyu fi sabili taghut. Sasa fa amma man tagha, ama mtu yoyote anaishi kwenye ardhi hii nje ya utaratibu wa dini aliyoiridhia Allah, wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia, fa innal jahima hiya almawa, ataishi vizuri tu duniani, lakini akiondoka duniani moto wa jahim ndio kituo chake cha kufikia, na jahannam au jahimu inamjua, itamchukua tu, huyu wangu. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama mtu yoyote atakayekuwa duniani anaogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, uoga wake ukamfanya achukue tahadhari, akajipanga, akafanya yanayofaa, akaacha yasiyofaa. Wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake isifanye mambo ya matamanio, kajitahidi. Watu wanaasi, yeye akaacha maasi kwa kumwogopa Allah. Watu wamestarehe, na yeye uwezo wa kustarehe anao, kajinyima starehe kwa sababu kajua ni haramu, nitamkosea Allah. Watu wakafanya, yeye akaacha kwa sababu ya kumwogopa Allah. Naha nafsa, kaikataza nafsi yake anil hawa, isifuate matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, mtu atakaishi hivi janna itakuwa ndiyo mafikio yake. Kwa hiyo ni mujarradi wa taa na maasiya, kutii, kufuata utaratibu au kuuacha utaratibu. Taratibu za maisha duniani ziko nyingi, Allah anayoiridhia ni moja tu, ni Uislamu. Kwa hiyo Jahannam inavizia, inafuatilia watu wake. Litaghina, kwa wale watu wanaoishi nje ya utaratibu wa dini, maaba, hiyo Jahannam itakuwa ndio kituo chao cha kufikia. Yani hiyo Jahannam marji'un wa ma'wa, itakuwa ndiyo marejeo yao na ndiyo kituo chao cha kufikia. Mawa ni final au destination station. Kama msafiri unakwenda, kuna vituo vingi unapita, lakini kituo chako cha mwisho cha kufikia itakuwa ni Jahannam. Hapa duniani una mengi unafanya, ukishamaliza muda wa duniani unaondoka, utapitia kituo cha barzakhi. Barzakhi pana mambo yake, pana mahitaji yake, na yanatafutwa hapa duniani. We hukuyatengeneza mafikio yako ya barzakhi. Umejenga makasri mengi duniani ya bei mbaya, kaburi lako umesahau kulitayarisha, na una hakika utaenda kaburini. Kaburi hukuliandaa. Kuna siku ya kutoka hapo kaburini, kuna usumbufu wa maukifu. Mahitaji yanayohitajika maukifu yanatengenezwa hapa duniani tulipo. We umepuuza yote, kwa ukifika pale una shida zako hazina mtatuzi, watu hawasaidiani siku hiyo. Kwa hiyo lolote utakalolikuta kwenye mbele ya safari, haya ni matayarisho umeyatayarisha we mwenyewe. Lakini baada ya yote, kituo cha mwisho utakachofikia kwenye makazi yako ya milele ni kwenye moto wa Jahannam au Jahim. Hiya, yani hiyo Jahannam inayovizia, inayochunguza, inayofuatilia, marji'un wa ma'wa. Jahannam ndiyo marejeo na ndiyo kituo cha mwisho cha kufikia, wa manzil, na ndiyo makazi, litughati almujrimin, kwa watu walioishi nje ya utaratibu wa dini. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hawakufata utaratibu wa dini, walioyafanya yalikuwa ni jarima, makosa.
Wameishi kimakosa, ila analolifanya ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu haliko kwenye utaratibu wa dini. Dini imeelekeza hivi, yeye hakutaka ule utaratibu wa dini, kafanya vingine, kafanya kwa mujibu wa methodi ya watu fulani, kafanya Kimarekani, Kirusi, Kikristo, Kiyahudi, kivipi kwenye maisha yake yeye kakopu na wale aliyoona wamefanikiwa. Watu wa dini kawaona wakorofi hawajafanikiwa, kwa hiyo hakufata lolote katika mambo ya dini. Mafikio yake itakuwa ni kwenye moto wa Jahannam. Na wakishaingia kwenye moto wa Jahannam, labithina fiha ahqaba, watakwenda kukaa katika maisha hayo constantly permanent maisha. Ahqaba ni jamu ya neno huqba, ni jamu ya neno huqba. Huqbun ni kipindi fulani cha zama ambayo inakuwa ni miaka 80. Miaka 10 tunaita decade, miaka 100 tunaita century, ndio? Kwa hiyo kwa Kiarabu ikifika miaka 80 hiyo ndio inaitwa hukuba moja. Sasa ahqaba imetajwa hivyo tena kwa nakira, yani wewe maisha hukuba na hukuba zinaenda, wewe umo umo motoni, hamna kutoka. Ndio maana yake maisha hiyo. Labithina fiha ahqaba, watakwenda kukaa huko hukuba na hukuba na hukuba na hukuba, zinapishana tu hukuba, yeye hatoki. Afadhali jela unapewa miaka, hata ukiambiwa miaka 200 wanajua hutimizi miaka 200 ya kuishi. Sawa sawa na kusema tutakufunga humo mpaka ufe, lakini utatoka kwa kufa. Huko hakuna kufa. Kwa hiyo wewe unahesabu hukuba tu hukuba tu, lakini maisha yako ni kwenye moto wa Jahannam. Labithina fiha ahqaba, wataishi humo kwenye moto wa Jahannam hukuba na hukuba, yani makithina finnari, wataishi katika moto duhuran mutatabiatan, dahari na dahari na dahari zinazofuatana. La nihayata laha, muda wa kukaa kwenye maisha hayo hauna ukomo. Wakiingia motoni hawapewi siku ya kutoka, maisha yenyewe ya kudumu yatakuwa ndo huko. Qala al-Qurtubi, Bwana Qurtubi amesema kwenye aya hii, labithina fiha ahqaba, yani maana yake makithina finnari, wataishi katika maisha ya motoni, madamatil ahqabu, kwa muda ambao hukuba zitakuwa zinaendelea kuhesabiwa. Miaka inakatika, miaka inahesabiwa, yeye yumo humo, hapewi deadline ya kwamba utakaa humu miaka mingapi. Yani aduhuru ni dahari kwa dahari, vipindi virefu vya muda vitakuwa vinajikariri, vinajirudia. Wa hiya la tanqati'u, mrudio huu haukatiki, ni endless life, maisha yasiyo mwisho. Kullama madha hukbun jaa hukbun, kila ikipita hukuba moja anaanza hukuba nyingine. Ukimaliza mwaka anaanza mwaka mwingine mpaka inatimia hukuba, na hukuba ikitimia anaanza hukuba nyingine. Lianna ahqaba al-akhira, kwa sababu hukuba za akhira la nihayata laha, hazina ukomo, hupewi tarehe ya kutoka. Siku utakayohukumiwa kuingia humo, yani hapo ndo umefika. Sasa ni ujinga kuzubaa na kitu kinachoondoka, kitu cha muda, dunia, halafu ukanunua adhabu ambayo haina mwisho ya akhera. Ni mtu kutokujitambua na ile kujipa moyo, tunadanganyana, haya mambo ya dini si kweli, uongo, mpaka aje aone ndo asema Mola wangu nirejeshe, nikarekebishe nilivyoviacha. Qala Ar-Rabi' wa Qatada, wasomi wawili hawa wamesema, Ar-Rabi' na Qatada, kwenye aya hii wamesema hadhihi al-ahqabu, hukuba hizi za akhira, lan qidaa laha wala inqitaa, hazina ukomo wala hazisitishwi, kwamba sasa hivi basi, zinaendelea tu maisha.
La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawa walioingizwa motoni, maisha yao ya humu motoni hawatoonja chengine. La yadhuquna fiha, adhauqu ni kuonja, ukahisi ladha yake. La yadhuquna fiha, hawatoonja humo motoni bardan, baridi, wala sharaba, wala hamna kinywaji, kwamba kwa sababu ya joto basi wapeni maji kidogo ya kunywa. Hamna maji ya kunywa, hamna baridi wala hamna maji ya kunywa. Maisha yenyewe ndo hivyo hivyo tu. Yani maana yake la yadhuquna fi jahannama, hawataonja katika moto wa jahannam barudatan, baridi, tukhafifu anhum harra nari, baridi ambayo itawapunguzia kidogo ukali wa moto. Hakuna hicho kitu motoni, kwamba watapewa kipindi cha baridi cha kuwapunguzia ule ukali wa moto. Wala sharaba, wala kwa sababu wako motoni joto jingi watahisi kiu, hawapewi maji. La sharaba, hakuna kinywaji. Yusakinu atashuhum fiha, kinywaji ambacho kitapoza kiu zao huko. Watapata kiu, watasalitishiwa kiu mpaka watamani kunywa maji. Maji watakayopewa ni ya moto mno kuliko hata huo moto wenyewe. Yani yale maji kabla hayajayanywa anahisi athari yake usoni, lakini kwa sababu ya ukali wa kiu alionayo atajilazimisha anywe hivyo hivyo maji ya moto. Sasa si maji ambayo yatakata kiu yake, hayo maji pia ni sehemu ya adhabu, na lengo ni kuadhibiwa, kwa sababu ndicho alichojichagulia mwenyewe. Huyu anatakiwa aadhibiwe. Innaki naru adhabi, wewe moto ni adhabu yangu. Uadhibu biki man ashau, nitamuadhibu kupitia wewe nitakayetaka kumwadhibu. Kwa hiyo maisha yenyewe ni maisha ya adhabu. Kinachotakiwa kwa anayeingia humo aadhibiwe. Kwa hiyo hakuna nafuu inayompunguzia adhabu. Illa hamiman wa ghassaka, kama ni maji atakunywa maji yaliyochemka mno, ndio yanaitwa hamim, boiled water. Hamiman ni maji yaliyochemshwa yakachemka. Wa ghassaka, na usaha, usaha ule ambao unatoka katika viwiliwili vinavyoungua vya watu wa motoni. Utagidwa, anayetaka maji atakunywa. Hamna chakula kizuri wala kinywaji kizuri. Laisa lahum taamun illa min dari' wala taamun illa min ghislin. Illa hamiman wa ghassaka, yani hawaonji humo baridi wala kinywaji. Illa ma'an harran baligha alghaya, isipokuwa kama watataka maji watapewa maji ya moto yaliyofikia upeo wa juu wa umoto wake. Ma'an harran, maji ya moto mno, baligha alghayati fil harara, yamefikia kiwango cha juu cha umoto wake, ndo watakayokunywa. Wa ghasaqan, watakunywa na usaha, yani sadidan, huu ni usaha, yasilu min juludi ahli nari, unaochuruzika kutoka kwenye ngozi za watu walioadhibiwa motoni. Ukitaka maji unaambiwa kunywa hiyo, ndo maji yako. Na hii mtu aliitayarisha mwenyewe, ndio ile kila anachoambiwa anasema si kweli, tunazinguana, tunatishana, na nikenda akarudi, anajiona mjanja yeye kwa sababu kasoma Urusi. Siku akifika ndo ataona uhalisia wenyewe, ataomba arudi, lakini hakuna kurudishwa tena. Jazaan wifaqa, haya yatakuwa ni malipo yanayowafikiana na walichotenda. Jazaan, haya ni malipo wifaqa, yanawafikiana na amali zao walizotenda.
Kama walichokopesha ndicho wanacholipwa. Ile jeuri walioikopesha ndo wanaonyeshwa matokeo yake. Yani aqabahumullahu, Allah amewalipiza, kawalipa. Walikopesha wanalipwa. Aqabahumullahu bidhalika, Allah amewalipa malipo kama hayo, jazaan muwafiqan liamalihim, haya ni malipo yanayowafikiana na practice walioifanya katika dunia yao, asayia, ambayo walipractice vibaya. Waliambiwa, enyi watu muogopeni Mola wenu, wengine wakasema hakuna Mungu kabisa. Sasa wewe umekuja mwenyewe hapa, au huyu babako na mamako ndo waliokuumba? Naona wakakataa kila kitu. Kwa hiyo watakayoyakuta huko ni malipo muwafaka kwa mujibu wa amali zao. Hichi ndo walichokopesha na hayo ndio watakayolipwa. Kwa leo inshallah tutaishia kwenye aya hiyo, jazaan wifaqa. Haya ni malipo yanayowafikiana na walichotenda duniani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Inna yawmal fasli, hakika ya siku ya hukumu, kana miqata, ni siku iliyowekewa wakati maalum, na aliyeweka huo wakati ndo anajua lini, saa ngapi. Ukifika kitatokea tu. Yauma yunfakhu fi suri, ni siku litakapopulizwa baragumu. Fataatuna afwaja, nyote mtatujia makundi kwa makundi. We umeumbwa ukaletwa hapa, ukapita step mbalimbali, mtoto, kijana, mtu mzima, mwingine kafika uzeeni, mwingine hakufika kaondoka. Aliyekuleta hapa unarudi kwake. Hapa umeambiwa ni mahala pa kutenda, mbele utakwenda kulipwa unachotenda hapa. Sasa wewe hapa unatenda kitu mbaya na huko unaenda. Kwa hiyo iko siku ya malipo, ina wakati maalum, itafika tu. Litaghina, kwa wale ambao waliishi nje ya utaratibu, ndio eh? Yauma yunfakhu fi suri, siku litapopulizwa baragumu. Fataatuna afwaja, na nyinyi mtatujia makundi kwa makundi, kwa mujibu wa makabila yenu, mataifa yenu, location zenu. Wafutihati samau, wakati wa tukio hilo zitafunguliwa mbingu. Fakanat abwaba, ziwe kama zina milango. Wasuyiratil jibalu, itaendeshwa na milima. Fakanat saraba, itakuwa ni kama vivuli vya mlima, vinaakisi sura ya mlima, lakini sio mlima halisi, ushakuwa si mlima tena. Inna jahannama kanat mirsada, hakika ya moto wa jahannam huko uliko, uko katika position ambayo unavizia, unaona material zake, mali zake. Litaghina, kwa wale wanaoishi duniani hapa nje ya utaratibu wa Muumba. Maaba, jahannamu itakuwa ndio mafikio yao. Safari yao yote hii ndefu, kituo cha mwisho ni kwenye moto wa jahannam. Labithina fiha ahqaba, wakishaingia humo ndo wamefika, watakaa milele na milele. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja huko motoni baridi wala aina yoyote ya kinywaji kizuri chenye manufaa na tija, hakuna, ila isipokuwa kinywaji chao hamiman wa ghasaqa, ni maji yaliyochemka sana na usaha. Jazaan wifaqa, haya ndo malipo muwafaka kwa mujibu wa walichotenda kwenye dunia yao. Maana sasa mtu unasikia akachukua tenda ya kuharibu watoto wa kiume, tena ndugu zake. Maana tukichukulia uraia ndo taifa letu, ni ndugu zetu. Sasa kuna mtu hapa anafanya uharibifu kama huo, Kishawaharibu 10, 20, 100. Halafu labda nasikia kuna pesa funds wanapata. Yaani mtoto wa kiume anamuharibu binadamu huyo, na kazaliwa kwao Muislamu, halafu useme atagemee kheri gani akirudi, na maisha yake ndo haya. Jazaan wifaqa, atakachokikuta huko ni malipo yanayowafikiana na kazi yake, amali yake aliyoifanya duniani. Tunaishia kwenye aya nambari 26, 27 tutakuja kuendelea kwenye darsa ifuatayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.